Wakati mwingine mambo hayaendi kama tulivyopanga na mambo huwa magumu zaidi pale ambapo mipango hii huharibika mbele za watu na kusababisha aibu na fedhea. Katika maisha matukio kama haya hutokea mara kadhaa, na kama hujawahi kutana na tukio la namna hii maishani mwako, basi nisikutie moyo. Ukweli ni kwamba siku yako inakuja. Sasa kuna tofauti kubwa ya haya matukio. Kwa wengine matukio haya huwatokea mbele ya ulimwengu mzima, jambo ambalo huwa shida zaidi. Hivyo kabla hatujaenda mbali, wacha nikuletee baadhi ya matukio maarufu yaliyowahi kufeli huku mamilioni ya watu wakishuhudia. Lakini kabla sijaanza, nina imani hautofeli kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli hii, mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Maputo. Mara nyingi maputo huonekana ni kwa ajili ya watoto na wakubwa huyatumia pale tu ambapo wanahitaji kupamba mahali fulani, lakini si kwa jiji la Cleveland huko Texas, ambapo mwaka 1986 walitaka kuvunja rekodi ya dunia kwa kuachilia angani maputo milioni 1.5 kwa pamoja, na maputo haya yakiwa yamejazwa upepo. Mpango huu ambao ulifanywa na uongozi wa jiji hilo ulifanyiwa kampeni kwa miezi 6, na siku ilipofika watu waliombwa kuja kujaza maputo hayo, na mwitikio ulikuwa mkubwa sana, kwani watu 2500 walijitokeza kujaza maputo hayo. Baada ya zoezi hilo kukamilika, sasa ulikuwa ni wakati wa kuyapandisha angani kisha kuyaachilia kwa mara moja, tukio ambalo lilifeli kutokana na uwepo wa upepo mkali. Ingekuwa vizuri kama yangepasuka baada ya kufikia kimo fulani angani, lakini haikuwa hivyo, kwani hali ya hewa ya mvua ilisababisha maputo hayo kutokupasuka, hivyo yakaanza kupepea jiji zima. Na hapo ndipo kizaazaa kilipoanza, kwani maputo hayo yalikuwa yakiwaziba madereva wa magari kuona vizuri, hivyo ajali mbalimbali zikaanza kutokea. Uwanja wa ndege ulilazimika kufungwa na baharini kulichafuka sana. Kutokana na hilo, makampuni na watu mbalimbali walilishitaki jiji hilo, na mwisho wa siku jiji likatakiwa kulipa fidia mamilioni ya dola za Kimarekani kwa watu walioathirika na maputo hayo. Namba 2, mvunja nazi kwa mkono. Wote tunafahamu kuwa watu wanaocheza michezo mbalimbali ya mapigano hujaribu kuonyesha ukakamavu wao kwa kuvunja vitu mbalimbali vigumu kwa kutumia mikono au kichwa. Lakini pia wengi wetu tunafahamu kuwa kuvunja nazi inahitaji nguvu pamoja na matumizi ya kitu kikakamavu kama nondo au jiwe. Lakini sio kwa mtu huyu ambaye yeye alitaka kuweka rekodi yake ya kuvunja nazi 90 ndani ya dakika moja, na si kuvunja tu, bali kuvunja kwa kutumia mkono wake alioamini una nguvu ya kutosha. Lakini hiki ndicho kilichotokea. Kama unavyomwona, alikuwa akikosa shabaha na mkono unatua moja kwa moja kwenye chuma, na pale alipolenga nazi, nazi haikuteteleka wala kuweka ufa mpaka pale alipoanza kupata maumivu makali. Na tukio hili lilikuwa likionyeshwa mubashara kupitia TV, huku watazamaji wengine wakimwangalia eneo la tukio. Namba 3, mvunja matofali. Kabla hatujaachana na watu wa karate na kung fu, kutana na mtu mwingine aitwaye Bruce Silver ambaye yeye mwenyewe anajipa cheo cha Shaolin Kung Fu Master. Akiwa katika taarifa ya habari katika kituo cha luninga huko Hawaii, waandaaji wa habari waliona ni vema master huyo aonyeshe ujuzi wake mbele ya kamera, huku mamilioni ya watu wakifuatilia tukio hilo. Na kama kawaida, wakamletea matofali ambayo kwa macho ya watazamaji yalionekana kuwa magumu sana, ambayo waliyapandanisha ili master huyo afanye jambo lisilo la kawaida. Master Bruce Silver akaenda mbali zaidi, kwani badala ya kutumia mkono alitaka kutumia glasi ya kunywa maji. Hivyo akadai atapitisha nguvu zake kwenye glasi na glasi itaenda kuvunja matofali. Na ndivyo alivyofanya. Tofali likavunjika huku glasi ikiwa nzima kabisa. Bila ya kujua kinachoendelea, mtangazaji akataka kukazia kuwaaminisha watazamaji kuwa matofali hayo si mepesi, lakini alipogusa kidogo tu kwa kidole chake, tofali hizo zilivunjika na watazamaji wote wakajua kuwa tofali hizo hazikuwa ngumu kama alivyodai master huyo Bruce Silver. Kwa aibu kubwa, Silver aliendelea kuonyesha mbwembwe zake huku mtangazaji akishindwa kuzuia kicheko chake. Kipande hicho cha video kilisambaa kote duniani huku watu wakimcheka master huyo. Namba 4, Cybertruck Launch.
Matukio ya kufeli na kuaibika mbele za watu huwatokea hata watu maarufu na mashuhuri ambao huaminika kuwa na timu kubwa ya maandalizi. Katika hili, kutana na Elon Musk, mtaalamu wa teknolojia ambaye amefahamika sana kutokana na vumbuzi zake nyingi. Mwaka 2019, Elon Musk alikuwa akizindua gari lake la kisasa aina Tesla Cybertruck ambalo alipitishi risasi, yani bulletproof. Akiwa katika maonyesho hayo mbele ya wadau mbalimbali wa teknolojia, katika majaribio hayo, Elon aliwataka wafanya maonyesho wake wajaribu kuonyesha tofauti ya vioo vya Tesla na vioo vingine. Na katika majaribio mawili ya awali, mambo yalikuwa sawa kabisa. Elon Musk akazidi kujiamini na kuagiza nyundo kubwa ichukuliwe na kubamizwa katika gari kuonyesha uimara wa bodi ya gari hilo. Hapa pia ikawa kama ilivyopangwa, kila kitu kilikwenda sawa, lakini mambo yaliharibika pale alipotaka tufe la chuma dogo lirushwe kwenye kioo cha gari hiyo. Katika jaribio la kwanza tu kioo kilivunjika. Elon akataka wajaribu tena. Katika jaribio la pili tena kioo cha sehemu nyingine kikavunjika na kumwacha Elon Musk akitoa sababu mbalimbali huku aibu imemjaa. Namba 5, Apple. Kila mwaka Apple wanaboresha bidhaa zao, hasa simu za mkononi. Katika hatua za uboreshaji huo, walikuja na simu zenye uwezo wa kutoa loki kwa kutumia utambulisho wa sura ya mmiliki maarufu kama Face ID. Sasa wakati wa kutambulishwa kwa ficha hiyo, injinia na senior vice president wa Apple aitwaye Craig Federighi alikuwa akionyesha namna ficha hiyo inaweza kufanya kazi. Akiwa katika ukumbi uliojaa watu, alijikuta akipata aibu kutokana na ficha hiyo kugoma kufanya kazi kama inavyotakiwa mara tatu mfululizo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment kama kuna jambo lolote liliwahi kukutokea na ukapata aibu fulani. Lakini pia kama ni mara ya kwanza kutazama video kutoka hapa, tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.